Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Pastor, huu ni mdahalo wa kielimu. Acha kujitia aibu mwenyewe. Uliposoma yale maandishi ya yule pasta anayofafanua kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, uliyakubali na ukakazia maneno yako kwa huyo pasta mkorofi ambaye sasa unataka kumkataa. Kwa hiyo una tabia ya kukataa baadhi ya mambo na mengine unayakubali. Hiyo ni dalili kwamba huna elimu ya kutosha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, umesoma vitabu vingi hapa vya Kiislamu na umevitumia kuonyesha kwamba unataka kuleta udhaifu juu ya Qur'ani. Umesoma kitabu cha Upanga Mkali, sio Qur'ani. Si tumekusikiliza na tumekujibu hoja. Twende kwenye pointi. Swali la nyongeza. Ikiwa hutaki kukubaliana na pasta kwamba huyu pasta mkorofi, muongo, ana matusi, lakini mimi pointi yake naiona ya msingi. Anasema Mungu, mitume, Yesu hawaitambui Biblia. Ili yule pasta awe muongo na wewe uwe mkweli, tumuache yule pasta awe kasema uongo au kasema ukweli. Idhihirishie dunia hapa kwenye maiki hii, mbele ya kamera hizi, ni aya gani Yesu anatamka kwa kinywa chake Biblia ni kitabu cha Mungu? Hapo sitoki hata kwa winji. Karibu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nafikiri swali limeeleweka. Dr. Sulle hana mashaka na uwepo wa vitabu, hana mashaka. Hana mashaka. Mashaka yake ni kuhusiana na Biblia. Wapi kwa kinywa cha Bwana Yesu anatamka neno Biblia ni maneno ya Mungu? Mwenyekiti mwenza, swali ni hilo hapo. Dr. Sulle hana mashaka na uwepo wa vitabu, anaamini vitabu, ila Biblia ndo mashaka yake. Na hapa ni mdahalo wa kielimu, kwa hiyo tustiki katika mada na swali la msingi. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, haleluya. Hebu punga mkono katika jina la Yesu. Amen. Wakristo siku zote ni watu wa amani na utulivu. Hata Qur'ani inasema, uongo kweli? Haya, sasa hivi tuna dakika 5 za kujibu swali la nyongeza la Sulle. Ni swali jepesi. Kwa hiyo mwalimu, naomba upande, na baada ya hapo utakuwa na dakika 3 za kuuliza swali kwenda kwa Dr. Sulle. Karibu.
Haya, kwanza Sulle, nataka nikuambie kitu moja. Hizi kamera unazoziona zinapeperusha haya mahubiri ulimwenguni. Usije ukaibisha jina hilo unalolitumia unajiita dokta. Usiliaibishe. Kwa sababu katika jukwaa la wasomi wanaokubaliana na usomi wanakubali Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hilo halikataliki. Labda nyinyi hapa jopo hili liko hapa mkatae, lakini naomba niwasaidie kitu moja. Msomaji, hebu nipe Alulu Alimarijani hadithi ya 1200, 1712. Hadithi ya 1712. Kuna kitu moja naomba usikie. Yesu hajakataa vitabu, nimekupea aya. Yesu anakubali vitabu, na maana ya vitabu ni Biblos ama Biblia. Hiyo ndio maana ya vitabu. Haya sasa sikiliza sasa. Alulu Alimarjani hadithi ya 1712. 712. Hapo kuna kamba unaweza fanya hivi, pengine hata hiyo kamba iko tu hapo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiallahu anhu alisema, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kung'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anachukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni.
ndio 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 Yaani Allah anaichukua elimu kwa kuwafisha, kuwaua Wanachuoni. Endelea.
Mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni umoja.
ndio
Watu watatoweka, watu wataweka viongozi wajinga.
Watu wataweka viongozi wajinga
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini.
Maliza.
Na watatoa majibu bila ujuzi.
Watafanyaje?
Watatoa majibu bila ujuzi.
Maliza.
Watapotea na watapoteza.
Sasa kumbe kuna sikiliza vizuri sasa hoja yangu. Kumbe kuna wanachuoni na wale watakuja baadaye ni Wajinga.
wajinga.
Sasa naomba nitumie wanachuoni katika swali la Sulle ndio tujue Sulle na wanachuoni nani mjinga. Nipe Qur'ani tafsiri ya Barwani 6:20.
6:20.
Sasa huyu ni mwanachuoni sasa. Nisomee maelezo yake hapo chini.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Qur'ani 6:20.
Barwani.
Niko nao mwalimu.
Haya soma.
Inasema hivi katika 6:20 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende. 6:20.
Ndio. Inasema hivi.
Inasemaje?
Hii ni mpya inasumbua kufunguka. Inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni.
Sasa sikiliza, huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu. Anasema tuliowapa vitabu vya mbinguni
Mayahudi na Wakristo.
Maliza.
Wanamjua vyema Muhammadi.
Twende.
Na ukweli wa utume wake.
Maliza.
Kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia.
Kumbe wanachuoni wa Kiislamu wanasema Biblia ni
vitabu.
Ni vitabu au ni wanachuoni wa Kiislamu. Sasa wewe unawapinga katika ile hadithi ya mtume, unabaki kuwa kiongozi mjinga aliyewekwa siku za leo, kwa sababu unawapinga wanachuoni wa Kiislamu. Wanachuoni wa Kiislamu wanakubali Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Msomaji, 29:47 Qur'ani.
Mwalimu,
Hiyo hiyo Barwani
29.
Na hiyo ni mabano, hiyo ni mabano kwanza. Ni maneno ya mwanachuoni. Anakubali ama hakubali? Soma usikie.
Inasema hivi. 29:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
29:47.
Changamka Paulo.
Inasema 29:47 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema wale katika ahlul kitab.
Hapana. 29:47 Qur'ani.
Inasema hivi 29:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Nimeipata.
Inasemaje?
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Ati kitabu cha Ukisoma kwa Kiarabu, hebu soma kwa Kiarabu.
Biblia. Inasema wakadhalika anzalna ilaika alkitaba. Falladhina atainahumul kitaba.
Kwa hivyo hapo pameandikwa
vitabu.
Mwandishi akaweka jina gani?
Biblia.
Kwa hivyo Biblia ni Sasa wewe ni mwanachuoni wa pande gani wewe?
vitabu.
20:12 Ufunuo
20:12.
Haina tosha.
Kisha nikawaona.
Dakika zimeisha.
Dakika za kujibu swali zimeisha.
Ndio.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.